Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesomewa dua katika msikiti mkuu wa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Baada ya dua hiyo, Rais Samia aliwashukuru uongozi na waumini wa dini ya Kiislamu kwa dua hiyo iliyofanyika jana Septemba 27, 2024. Rais Samia Suluhu Hassan amesomewa dua hiyo baada ya kuhitimisha ziara ya siku 5 mkoani Ruvuma, ambako alipata nafasi ya kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuzungumza na wananchi wa maeneo mbalimbali mkoani humo. Jina langu ni Amina Rashid, endelea kuifuatilia Global TV kwa update mbalimbali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.